Wale wenye kwenye wodi waliochaguliwa, ningependa kwanza kuna kiongozi huyu anaitwa nani? Kuna waziri mkuu mtarajiwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye anafahamishwa kwamba siku yake ya kuzaliwa ni leo, na kuna pia kijana ya yule waziri wa spoti mtarajiwa Bwana Cleophas Malala ambaye siku yake ya kuzaliwa ni leo.
Pengine unaposema mtarajiwa, sijui unamaanisha nini?
Ni yale ambayo hayajathibitishwa ndio, lakini ni yale ambayo yanatarajiwa kote nchini.
Maanake haijathibitishwa.
Nataka tu kuwatakia nataka kuwatakia afya njema na mazuri katika maisha yao siku yao ya kuzaliwa hii. Tukirudi upande wa wale waliochaguliwa ambao wamekuwa wakiapishwa na wale walioteuliwa, kumekuwa mzozo mwingi nchini ambapo wamekuwa wakisema nilikuwa kwenye orodha ya kwanza iliyotolewa, lakini sasa sipo tena, nimewachwa nje. Wengine wanasema sisi kama vijana tumewachwa nje, kina mama tumewachwa nje. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakifanyika muda kwa muda, si mara ya kwanza tumeyaona, na tutakubali kuwa kuna upungufu katika demokrasia yetu, na kuna pia yale ambayo nitasema ni mapendeleo. Lakini kufikia sasa naona tume ya uchaguzi pamoja na vyama wamejizatiti zaidi, na wale walio idhinishwa juzi hivi na hata leo ni wengi kwa wale ambao wamekuwa kwa kimombo tunasema active kwenye siasa, na pia ukiangalia representation yao imekuwa mzuri kule kwenye vitongoji kule ambapo wanatoka, na sioni kama ni jambo kubwa sana. Kidogo tu wale ambao wamechaguliwa ambao hawana uweledi vile wa siasa na ambao pia hawana mshikamano mzuri na wapiga kura wanaweza leta shida ndio, lakini kwa kina kikubwa naona si vibaya vile.
Lakini kuna yale makundi ambayo yamekuwa yakilalamika. Kwa mfano unapata katika kaunti ya Kilifi kuna wale ambao ni watu wanaoishi na ulemavu walikuwa wanastahili kuwa na mwakilishi ambaye alikuwa ameahidiwa kupata ile nafasi, lakini orodha ilipotoka unapata ya kwamba walikuwa wanasema hakuna jina la yeyote ambaye anaishi na ulemavu, ilhali anastahili kuwasilisha ama kuwakilisha matakwa yao pale katika bunge la kaunti.
Ni jambo la kusikitisha sana kwamba chama kinaweza kuchukua orodha ile ya watu ambao ni walemavu na kuwatoa kwenye orodha ya awali na kuweka watu wengine ambao si walemavu. Si jambo zuri. Tumeona mengi, tumeona hata wengine wakisema kuna aliyechaguliwa kwenye kaunti hii kutu represent sisi, lakini yeye si wa kaunti hii. Lakini ili la walemavu naamini kuna njia zile mwafaka za kisheria wanaweza pitia, wakaenda kotini wakasema kweli jamaa hawa hawatu represent sisi na si wa jamaa ambao wanafahamu fika mambo yanayo wakumba walemavu. Unajua mara mingi huwezi ongelea kile ambacho wewe mwenyewe haukijui. Kama mimi kama kijana siwezi taka kuchukuliwa kama kiongozi wa kina mama. Kuna mambo yale ambayo ni mama tu mwenyewe ataelewa vizuri kuhusu kina mama. Kwa hivyo nafikiria ni jambo la kusikitisha sana, na warai wale viongozi wa walemavu wafikishe mambo haya katika mahakama, na naamini pamoja na tume ya uchaguzi wataweza kupata haki yao.
Manake tuzungumze tu kuhusiana na ule umuhimu, manake umeibua hilo swala la umuhimu wa yule kiongozi kuwa ni mtu ambaye anaelewa matatizo ambayo yanawakumba wale ambao anawakilisha.
Wajua binafsi yafaa kama kijana tukiwa tumekaa katika jengo kama hili na kuna wazee, kuna kina mama, kuna vijana. Mimi kama kijana hapa, wakati tunazungumza na kupanga mikakati ya serikali, mambo yale ambayo yatanihusu zaidi ni yale ambayo yanahusu vijana, na nitataka kuongea kwa niaba ya vijana, sitataka kuongea kwa niaba ya kina mama. Si kwa sababu ati mimi nina mapendeleo, la hasha. Ni kwa sababu naamini kwamba mambo haya yakiwa mazuri, serikali ikiyatekeleza na kuyaangazia, Kwa njia mwafaka ambayo inanihusu mimi, itahusu vijana pia, na ikihusu vijana inanihusu mimi pia. Kwa hivyo ni jambo la kimsingi tu, ni wewe ambaye unaweza jiongelea vizuri kuliko mtu mwingine.
Naam, na tumeshuhudia kwamba kuna wale ambao wameelekea pale mahakamani wakisema ya kwamba ile shughuli ya kuapishwa kwa wale wawakilishi wadi inastahili kusitishwa, maanake kuna wale ambao walikuwa wamestahili kuwa katika ile orodha lakini hawakuwepo. Tunapoelekea pale mbele, maanake unapoangalia wakati wa kipindi cha kampeni, wale ambao wanasema majina yao hayakuwepo ni wale ambao walijihusisha katika kampeni na wakaahidiwa na chama ya kwamba wewe mtapewa nafasi hii. Ikiwa ni jamii ambayo ina watu wachache katika kaunti fulani, wakaahidiwa nafasi fulani. Tunajifunza nini kutokana na hilo katika kipindi cha siasa, ahadi ambazo zinakuja na yale ambayo yanatekelezwa baadaye?
Kwanza kabisa ningependa kupeleka nyuma kidogo. Katika somo la kwa kimombo tunasema political science. Politics wanasema ni ugavi wa rasilimali, distribution of resources. Na mara mingi wanasiasa wanapowateua wale ambao watashiriki nao kufanya kazi, watataka kuchukua watu wale ambao wanawaamini zaidi, watu ambao ni wandani wao. Na kwa mara mingi vijana wamekuwa wakifanya makosa mingi sana wakati wa kampeni. Utapata wakati badala ya kumfanyia kampeni yule kiongozi ambaye wanataka awaongoze, wanafanyia kampeni kiongozi yule ambaye wanataka awatunuku wakati huo huo. Sasa ukipata kama vijana wengi ambao wanalalamika, utasikia oh, mheshimiwa, nimekufanyia kampeni lakini hujanitunuku, hujanipatia hii, hujanipatia hii. Lakini vijana hao mara mingi wamekuwa wakiwaambia waheshimiwa, tupatie pesa ya kwenda sijui airtime kidogo, tupatie pesa ya matumizi, tupatie pesa hii. Hawa wanasiasa hao hawatengenezi pesa kwa nyumbani. Kuna wale ambao inaitwa kufinance wanasiasa hawa. Kwa hivyo ikifika wakati wa mwisho, lazima, ni jambo la kimsingi, lazima siasa ni interest, lazima wanasiasa hawa watarudisha mkono, na utapata kwa kitu ambayo ile tunaita kwa Kiingereza food chain, hawa ambao walikuwa wanakimbia kwa ground hapa wakifanya wakisema oh, mwanasiasa huyu, mwanasiasa huyu, unapata ni wa mwisho kabisa. Nilisoma juzi mahali katika hizi social media mtu akiwa amesema hivi karibuni mtajua wenye zile lori ambazo mlikuwa mkikimbilia ni kina nani, wenye zile public address mlikuwa mkitumia ni kina nani, wale ambao wamekuwa wakitoa pesa ile yenyu ya matumizi ni kina nani.
Naam.
Na kweli utapata pia wao wana stake katika uongozi. Kwa hivyo si kila mtu, alafu unajua watu wa chini hawa si wengi vile, ni wengi vile namaanisha, na huwezi watunuku wote. Lazima kutakuwa wengi ambao watabaki nje kuliko wale watakaoingia ndani. Sasa haya malalamishi utasikia mara kwa mara, hayataisha leo, yatakuwa wakati ujao na hata wakati unaofuata.
Hivyo basi hapa tunaweza tukasema ya kwamba wanasiasa waliahidi kupita kiasi ama wale wafuasi waliamini kupita kiasi. Hapo unaona ni nani ambaye kachezwa katika ule mchezo wa siasa?
Naamini wote. Wanasiasa kwanza, unajua mwanasiasa atakwambia lolote lile ili mradi apate kiti. Na unajua wale ambao wanawafanyia kampeni nao kwa mara mingi wao huamini wanasiasa sana, lakini kuna wale wanaokusupport kama wanaoamini ajenda yako. Kuna wale tu ambao ni vibaraka, kuna wale tu ambao wanakusupport tu kwa nia yao wenyewe. Sasa naamini wafuasi pia kidogo wao hutarajia mengi sana kupita kimo cha uwezo wa mwanasiasa kwa zawadi. Lakini pia kwa njia nyingine ningependa kuambia vijana, kina mama, wale ambao hushiriki katika hizi shughuli za moja kwa moja za uchaguzi na kampeni, tusitarajie sana ati tutatunukiwa sisi wote. Mimi binafsi nimekuwa nikikampenia aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala, na siwezi kuenda nikimwambia sasa ni tunuku, sasa ni tunuku. La hasha, ni vile niliamini yale ambayo alikuwa anaahidi. Unaona, naamini ajenda na naamini kwamba akiyatekeleza hata mimi kwangu yatafika kwangu.
Naamini ajenda.
Wanaita trickle down, itafika mahali mimi niko. Kaunti ikiendeshwa kwa njia mzuri, hata mimi kama kijana nikienda pale nitafute kazi, naamini nitapata. Na hata nikijaribu kufanya biashara, naamini zile zote zitakuwa mambo yote ya kaunti itakuwa imefanya ambayo inahitajika kufanya, yataniwezesha mimi kufanya biashara kwa njia ambayo inanifaidi mimi.
Si lazima niambiwe sasa kwa sababu ulikampenia Bwana Malala, sasa ebu Bwana Wesonga kuja sasa ukue minister wa hii na hii. La hasha, la hasha, siamini hayo.
Hivyo basi sasa hivi kile ambacho watu wanastahili kufahamu ni ya kwamba ikiwa kiongozi fulani ameibuka mshindi, awe ni gavana awe ni nani, atakapokuwa anachagua wale ambao watafanya kazi naye, anachagua wale watu ambao wanaona wana manufaa, wale ambao wanaweza kuisukuma ajenda yake pale mbele. Maanake kuna tofauti ya yule mfuasi, yule ambaye alipiga kampeni mara kwa mara, na kuna tofauti na yule ambaye ni mtendakazi, yule ambaye huyu kiongozi anaona ya kwamba huyu nikimpa hii nafasi atanisaidia kutekeleza ajenda yangu.
Ni ukweli, wajua kuna kwa kimombo tunasema technocrats, kuna wale wanasiasa
Naam.
na vile kuna wasomi na kuna wanabiashara. Kuna wale ambao wanaamini tu mimi kaunti hii ikiendeshwa vizuri nitaweza pata hata kandarasi hizi ambazo zimetengwa kwa vijana nitapata na nifanye nipate kitu. Kuna yule anaamini kama mimi ni msomi, naamini kwamba mimi serikali ikitengenezwa nitaweza kuingia kwa serikali hii si kama mwanasiasa lakini kama technocrat. Nitaingia hapo na niwezeshe jambo hili na hili na hili lifanyike. Lakini sasa kidogo utapata kwamba kuna wale ambao wanaamini lazima wapewe, lakini jambo hili halifai kufanywa hivyo. Inafaa tuelewe kwamba serikali hata baada ya kutengenezwa lazima iendeshwe kwa njia ambayo itafaidi wananchi wote, si wale tu walio kampeni peke yao. Kwa hivyo kidogo mimi naamini wanasiasa kwa kifupi pia watataka kufanya kazi na watu wale ambao wanawaamini wao. Unajua siasa mara mingi vile nimesema tu politics and distribution of resources. Na mwanasiasa kama jambo lingine lolote tu lile la kimsingi, hauwezi taka kufanya kazi na mtu ambaye kwa mara ya kwanza haamini ajenda yako, haamini njia zako. Hivi basi utachagua kwa wale wale waliokuwa na wewe wakati ulipokuwa ukijaribu kupata uongozi huu, wale ambao wanaamini manifesto yako. Unaelewa kwamba tumeona kama kampeni hizi zimepita za mwaka 2022 hizi tu. Utapata kuna mirengo ile hata hawakuwa na manifesto. Manifesto yao ilikuwa tu upungufu wa ule mpinzani wao. Sasa kwa hivyo ukipata kama kuna mirengo kama hii ambayo inaangalia upungufu wa mpinzani wao kupata umaarufu, utapata kwamba ukileta wale ambao walikuwa wanakupinga wewe, huenda wakafanya serikali yako, administration yako isiperform vizuri. Na wakifanya hivyo watapata usemi mwingi kwa kura inayofuata. Kwa hivyo wanasiasa wengi watataka kusustain ile uongozi wao. So si rahisi vile upate mwanasiasa amemchukua mtu nje ya wale ambao alitembea na wao karibu.
Ningependa sasa tuzungumze kidogo kuhusiana na matarajio ambayo Wakenya wanayo, maanake wakati wa kampeni ahadi zilikuwa ni nyingi, manifesto ilikuwepo, Wakenya wakaangalia manifesto na wakafanya uamuzi kulingana na yule ambaye waliona ana ajenda ambayo imewaridhisha. Na sasa hivi tayari tuna uongozi mpya. Tunapoangalia upande wa rais, tuna rais mpya, taifa limesonga mbele. Unahisi ya kwamba sasa hivi tutarajie nini katika siku zijazo? Manake kuna yale matarajio ambayo yamekuwepo ya siku 100 ambayo tumeahidiwa haya yatatekelezwa, lakini kuanzia sasa hivi, manake hapo jana kulikuwa na lile swala la mbolea ambapo shilingi bilioni 3.5 zilitolewa kuonyesha ya kwamba zile hatua zimeanza kupigwa. Tutarajie nini zaidi katika siku za hivi karibuni?
Chini ya siku 100 kuna mengi yale ambayo yaliahidiwa na pande zote mbili. Lakini hivi sasa tunajua mshindi wa urais ni Rais William Ruto.
Naam.
Na kuna yale mengi ambayo aliahidi, na filosofi yake ile kuu ilikuwa bottom up. Na akazidisha pia akasema, akatengeneza ili neno Hustler Nation. Na akaahidi, kuna jambo lile alisema siku chache tu kabla ya kuapishwa, akasema kwamba nitakapoweka Biblia chini hivi tu nitakujia wale makateli. Na kweli ukiangalia ashaweka hatua hizo. Kwanza kuna wale majaji ambao walikuwa wameshindwa kuteuliwa, ameweka sahihi tayari, wameteuliwa na wakaapishwa.
Na wakaapishwa. Naam.
Ukiangalia kitengo cha polisi, mara mingi kuna yale ambayo yamekuwa yakifanya kitengo cha polisi kupata ugumu kufanya kazi yake. Mara mingi kwa kimombo tunaita bureaucracy. Sasa unapata kwamba kitengo hiki cha polisi mnaweza kuwa na operesheni mahali maybe na Kabla hamjaweka zile fedha za kushughulikia jambo hilo, lazima mtaangalia kwingine. Lakini rais amewapatia uhuru huo sasa wa kusimamia pesa yao wenyewe. Amewapatia inaitwa kuwa empowered sasa kitengo cha polisi. Ukikuja upande wa kitu kama mafuta haya, kumekuwa manunguniko na malalamiko kwamba kuna makateli katika sekta hii ya mafuta. Kumekuwa manunguniko kwamba hii maneno ya subsidy ambayo imekuwa ikipeanwa, kuna watu kadhaa kadhaa tu wamekuwa
Wakinufaika.
wakinufaika na subsidy hizi. Rais ameondoa hiyo. Na rais ukiangalia vizuri, kama kweli una macho, utagundua kwamba tayari ameanza kuweka mikakati kuidhinisha yale ambayo amekuwa akiahidi. Tayari ameanza kufuata ile janga la ufisadi na ameanza kulishughulikia mara moja. Kwa sababu ukipatia mahakama nguvu, upatie kitengo cha polisi nguvu kweli, uanze kuondoa zile mikakati ambayo inasemekana zilikuwa zinaeneza ufisadi. Hivyo tunaamini kwamba rais ameanza kutekeleza. Na ni chini ya siku 10 tu tunaweza ona juzi mbolea wametoa sasa hii subsidy ya 3.5 billion. Na sasa mbolea itashuka sana bei na wakulima wataweza kupata mbolea tayari. Sasa upanzi na mambo mengine yote yatashughulikiwa. Na rais aliahidi kwamba ataangalia sekta ya agriculture, sekta ya kilimo. Akaahidi ataangalia sekta ya miundo msingi hasa kwa kimombo tunaita affordable housing. Aliahidi kwamba ataangalia hayo pia. Na tunaona tayari ameanza na sekta ile ya ukulima. Rais pia akaahidi kwamba atashughulikia suala hili la CBC. Na tayari amesha toa idhini kwamba kutengenezwa task force ile ambayo itaangalia maneno haya. Hataki tu kuyasuluhisha kwa njia ya kisiasa. Na unajua rais ni mtu msomi, ni mtu ambaye mambo yake yote anafanya kwa njia ya utaratibu. Na tunaweza ona kwa siku 10 kama amefanya haya yote, tunaweza tarajia mengi. Kuna yale aliahidi vijana kama soko za kufanyia biashara, akaahidi vijana hizi chuo za TVET hizi, ataweka pesa kule vijana wajifunze haya maneno ya kimsingi ya kufanya shughuli kama za kuchomelea nini, vitu vidogo vidogo hivi ambavyo vina affect uchumi kuanzia chini kwenda juu. Na naamini kwa siku 100 kweli kutakuwa mabadiliko mengi sana chini ya uongozi wa Rais William Ruto.
Hivyo basi unahisi ya kwamba ile mikakati ambayo tayari ameweka katika kipindi hicho katika kuziba ile mianya ambayo imekuwepo ya ufisadi, mianya ambayo imekuwepo ya kuwanyanyasa Wakenya, unahisi ya kwamba katika kipindi cha siku ambazo amekuwa mamlakani hatua hizo zimetosha kwa kipindi hicho?
Naamini kwa siku 9 kweli mwenye macho haambiwi tazama. Kwa siku 9 kama amefanya haya yote, naamini atafanya makuu zaidi kwa siku 100 zijazo, na hata makuu zaidi kwa siku zijazo, sasa miaka kama 5 ijayo. Naamini amefanya ya kutosha. Na kwa utani kidogo tu, wakati tulikuwa bado viongozi pale chuo kikuu, tulikuwa tunasema kwa kimombo, the president is already overworking. Amefanya mengi zaidi kadri ya uwezo wake. Yeah.
Naam, tuzungumze tu kuhusiana na kibarua ambacho kiko pale mbele. Wengi sasa hivi kile ambacho wanasubiri ni kuona wale ambao watapata zile nafasi hasa katika baraza la mawaziri. Kumekuwa na tetesi wakisema fulani na fulani anaonekana atapata hii kiti, lakini hata bila kutumia zile tetesi, tuzungumze tu kuhusiana na kibarua ambacho atakuwa nacho, ikizingatiwa kwamba kunavyo vyama vingi, kuna matarajio mengi kutoka maeneo ya humu nchini, na vilevile kuna ile ahadi ya 50% kwa wanawake. Kauli yako ni ipi kuhusiana na kibarua ambacho kinamsubiri?
Kweli ni kibarua kigumu zaidi. Pia ukiangazia kwamba mrengo wa Kenya Kwanza ulikuwa na vyama vingi vilivyomuunga rais, na pia ukiangalia pia amepata uungwaji mkono karibu nchi mzima. Rais atakuwa na wakati mgumu, lakini jambo moja nalolifahamu sana kuhusu Rais William Ruto ni jamaa ambaye hutimiza ahadi zake, na hatutatarajia mambo ya ajabu sana kando na yale ambayo alishaahidi hapo awali. Kuna vyama, kuna hii kitu wanaita Women Charter. Aliahidi kina mama watapata 50% ya vyeo vya mawaziri. Naamini kutakuwa ugumu kidogo Kwa sababu pia ukiangalia kina mama pale ambao wenye usemi mkubwa sana haswa kwenye vyeo kama hivyo si wengi vile. Na unajua mwanasiasa kama mwanasiasa mwingine tu atataka kufanya kazi na watu wale ambao wanamwamini, watu ambao anawaamini, watu ambao hana tashwishi nao hata kidogo. Ni jambo la kawaida tu. Unajua serikali kama institution nyingine ile tu, utataka kufanya kazi na watu ambao wanachukua usemi wako kwa njia ya urahisi. Kwa hivyo tusitarajie kwamba rais ataenda nje sana na yale aliyoahidi. Ndo manake wakati nilikuwa naanza kwenye show hii uliniambia nimesema kuna rais mkuu, waziri mkuu mtarajiwa, ukaniambia vipi sasa?
Maanake ni tetesi.
Manake ukasema ni tetesi, nikasema kuna waziri wa spoti, ukasema vipi sasa?
Naam.
Nikamwambia lakini yatafanyika, hii ni siasa, yatafanyika. Rais atajizingira na wale watu ambao hatatumia wakati mwingi sana kuwachunguza, ilhali atakuwa na yeye ni kupatiana tu instructions. Unajua hii kitu inaitwa executive, they are to execute. Sasa tusitarajie kando sana na yale rais aliyoahidi. Na sidhani hata kama ugumu utakuwa, ugumu utaweza tokea tu hapo mahali pa uwakilishaji katika maeneo yote ya nchi, kwa sababu tunaelewa pia aliyeibuka nambari ya pili, aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ni jamaa ambaye pia alikuwa na ufuasi mkubwa, hatuwezi kataa, alikuwa na ufuasi mkubwa, na utapata kwamba ni kama nchi karibu iko imegawanywa katikati. Sasa itakuwa ni kwa busara ya rais na wale ambao wanafanya kazi na yeye kumjuza vile atakavyo pia enda katika zile ngome za upinzani akawapatie pia wale kitu wajihisi wako ndani ya serikali. Kwa sababu unajua tunasema kwa kimombo wale ambao pia wako kwa serikali kwa vyeo vikuu hawako hapo kwa in the individual capacity, wako hapo kwa sababu wana represent tu si serikali bali pia watu wao kwenye serikali. Wakati matakwa ya watu wao yanazungumziwa pia watayapeleka katika usemi huo.
Tuzungumze sasa kuhusiana na tatizo lingine ama tuseme mgogoro mwingine ambao umekuwa ukishuhudiwa kuanzia wiki iliyopita kuhusiana na uongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Na tulishuhudia kwamba upande wa Kenya Kwanza ulishatangaza wale ambao watakuwa ni viongozi wa walio wengi, na upande wa Azimio la Umoja ukatangaza. Na sasa tunasubiri spika wa bunge la kitaifa ambaye ni Moses Wetangula atangaze ama atoe mwelekeo. Unahisi ya kwamba hapa ana kibarua cha aina gani? Maanake unapoangalia upande huu unasema ya kwamba idadi hii yetu inatosha, upande huu mwingine unasema ya kwamba una idadi ambayo ni ya wengi zaidi.
Sijui mbona mara mingi isabati huwachenga sana hawa wenzangu wa wanasheria, lakini ni jambo la tukiangazia kwa njia ya kimsingi tu, baada ya uchaguzi vyama vingi sana vile vilivyokuwa vyama vya kujisimamia vyenyewe walikuja kujiunga na aliyekuwa walikuja kujiunga na rais William Ruto.
Naam.
Na ni jambo ambalo linatarajiwa, limefanyika kote, ukienda kama kule Israeli wapi, wakati uongozi unapatikana watu wengi, watu wote watataka kujihusisha na hiyo uongozi. Hata tukipatia mrengo wa upinzani fursa ya kukuja kusalimia rais na kujiunga kwenye serikali, watakuja mbio ajabu. Lakini sasa najua kuna hizo ugumu wa kisheria. Sielewi kabisa hapo kisheria, sheria inasema vipi, kwa sababu kabla ya uchaguzi, kabla ya kuapishwa bwana rais, ni ukweli kwamba wakati fulani kulikuwa kwa vyama vya kisiasa kuna vile vilikuwa na uungwaji mkono mwingi kwenye bunge, lakini baadaye wengi walijiunga na upande wa unaoongoza. Sijui kabisa vile wanasheria watachanganua hapo, lakini kivyangu mimi naamini mrengo ule ambao umeunda serikali ambao uko na rais wako na vyama, wako na wabunge wengi kwenye bunge la kitaifa, hata kule kwenye seneti wako na wabunge wengi.
Hivyo basi swali ambalo litasalia ni wanasheria pengine watatueleza kuhusiana na ikiwa makubaliano yalikuwa anasema nini, maanake vile vyama vilipokuwa vinajiunga kabla ya uchaguzi kuna yale makubaliano. Je, baada ya uchaguzi mnastahili kujiondoa chamani baada ya muda gani? Ama pengine mnaruhusiwa kujiondoa katika hiki chama baada ya uchaguzi?
Siku moja baadaye. Hivyo basi inaonekana ya kwamba hapo ndipo kuna tatizo. Manake wengi wanasema ya kwamba walijitoa upande wa Azimio la Umoja wakaenda upande wa Kenya Kwanza, ilhali waliibuka washindi kwa kutumia bendera ya Azimio la Umoja.
Lakini tukiangalia wakisengere nyuma tu, wakati aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga alienda akamsalimu rais pale Harambee House. Kuna wakati walikuwa wanabandua majamaa wa mrengo huyu wa Jubilee ambao walikuwa wameegemea. Nakumbuka kulikuwa Kieleweke na kulikuwa Tangatanga, walikuwa wanabandua hawa majamaa wa Tangatanga. Utapata kwamba wakati walikuwa wanachagua kama speaker, not speaker, kama kiongozi wa walio wengi, utapata kwamba uungwaji mkono ulitoka pande zote mbili, hata zile ambazo zilipingana wakati wa kura yenyewe. Kwa hivyo sidhani mengi sana yatafanyika, ni siasa tu, ni hali ya kuwapatia tu na kuwatia tu moyo wafuasi wao kwamba tunajaribu kweli, hata kama tumeshindwa, lakini tuko karibu, hatuko mbali sana na jambo hili, tumejaribu.
Hivyo basi hayo tu tutasubiri wanasheria na vilevile spika ambavyo atasema, lakini wengi wamekuwa wakijiuliza, manake spika mwenyewe anaegemea upande wa, alitoka upande wa Kenya Kwanza, lakini tunafahamu ya kwamba spika anastahili kuwa hana mwegemeo wote. Kuna hili swali la ikiwa kutakuwa na ule uwezekano ya kwamba atatoa uamuzi ambao utakuwa unafaa pande zote mbili.
Siasa ni siasa tu. Tusitarajie kinyume sana. Kwa kimombo tunasema expecting otherwise is expecting too much. Na spika pia ni mwanasiasa, so sidhani ataenda mbali sana na yale tunayotarajia ambao mrengo unaoongoza nchi saa hii unataka. Mara mingi tumeona hapo hata hapo jadi wakifanya uamuzi kama kule bungeni, unapata wamesema wale wanaounga mswada waseme ai, wale ambao wanaopinga waseme, alafu unagundua kwamba wanaopinga ni wengi, lakini spika anasema mswada umepita, mswada umepita. So nakwambia siasa ni siasa tu, watu wasitarajie mambo kinyume sana na yale ambayo mrengo unaoongoza na ulio na watu wengi bungeni saa hii kihesabati, si kisheria sijui, wanavyotaka. Yataenda kwa njia ya mrengo unaoongoza.
Lakini kwa hayo tutasubiri tu siku zijazo tufahamu mwelekeo utakuwa ni upi. Maanake ikiwa tayari upande huu umeshatangaza idadi yao wale ambao watakuwa wanawakilisha pale, upande mwingine umetangaza, ni kibarua ambacho tutasubiri kuona vile ambavyo spika atakuwa anakitatua. Mtazamaji, ikiwa unajiunga nasi sasa hivi, tunazungumza naye Felix Wesonga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tunaangazia tu masuala mbalimbali hususan kuhusiana na joto la kisiasa humu nchini ambalo linazidi kutulia, lakini kuna mengi ambayo tumekuwa tukishuhudia yakiibuka wakati ambapo maspika wamekuwa wakiapishwa katika yale mabunge ya kaunti na vilevile wawakilishi wa wadi kuapishwa, lakini vilevile kumekuwa na mzozo kutoka kwa baadhi ambao wanasema ya kwamba majina yao yalikuwa yamewekwa katika ile orodha, lakini walipo orodha ya mwisho hawakuwepo. Hivyo basi kumekuwa tuna ile changamoto ambayo tume ya IEBC ilisema ya kwamba ile orodha ambayo iliwasilishwa ni orodha ambayo haiwezi fanyiwa marekebisho. Na hivyo basi, mtazamaji, tunaendelea tu na mazungumzo haya. Ikiwa una maswali yoyote ama maoni yoyote, pale kwenye Twitter utatupata @KBCChannel1, @Nancy Okware, na vilevile pale kwenye Facebook ambapo matangazo haya yanapeperushwa moja kwa moja. Na mtazamaji, leo hii vilevile tunatarajia kwamba Rais Daktari William Ruto ambaye yuko kule Marekani atakuwa anahudhuria kikao chake cha kwanza cha Baraza la Umoja wa Mataifa, na tunatarajia kwamba leo hii atakuwa anatoa taarifa yake. Na pengine tukirejea kwako Bwana Wesonga kuhusiana na hiki kikao, kimekujia tu siku chache baada yake kuapishwa, unahisi ya kwamba kina maana gani kwake na Kenya kwa ujumla?
Ukiangalia kikao cha United Nations General Assembly ambacho ni leo, kiko leo actually, hususan kinaongelea mambo ya amani, utengamano mzuri, na naamini ni hatuwezi sema ni sisi tumekipanga, lakini kimekuja wakati mwafaka sana kwa Rais William Ruto. Wakati ambapo tuko na mambo mengi tu ya kidiplomasia yanatuhusu sisi, lakini pia utaona Rais William Ruto, unajua legacy yake ile aliyekuwa rais Bwana Uhuru Kenyatta, legacy yake ya kwanza kabisa ilikuwa diplomasi. Na unaweza ona Bwana Rais William Ruto Ametilia mkazo kabisa legacy hiyo, kwa sababu pindi tu alipoapishwa, kati ya yale aliyofanya kwanza ni kumteua aliyekuwa rais na pia aliyekuwa mpinzani wake kwa namna nyingine, kumteua kuwa kama peace envoy wa Kenya katika eneo hili la Afrika Mashariki. Na nafikiri Bwana Rais akiwa kule ni jambo la umuhimu sana kwa nchi hii na kuonyesha pia muungano wetu na commitment yetu ile na Umoja wa Mataifa hususan sana kama nchi, na pia ni jambo la kuonyesha dunia kwamba tumekuwa na uchaguzi ambao umekuwa wa haki, huru na uchaguzi, na hivi sasa tuna rais na pia tuna aliyekuwa rais na nchi inaendelea vizuri. Hivyo basi naona ni jambo la kutupatia sisi uwezo mkubwa pia katika Umoja wa Mataifa kukuwa na usemi kwa siku zijazo, kwa sababu kando na yale yaliyotarajiwa kwamba kutakuwa maybe na vurumai, mambo kama haya, mambo kama yale, kumekuwa na amani kubwa, kumekuwa na amani katika nchi. Na napongeza rais pia kwa kufika kule, kwa sababu imekuwa kwa kitambo kifupi tu, imekuwa matanga huku mbio mbio, amefika kule. Najua angekuwa mwingine labda angetuma mtu akamwakilishe, lakini amefika kule mwenyewe, na tunaamini umri wake pia ni mzuri na tunatarajia mengi kutoka kwa United Nations General Assembly going forward.
Na umezungumza kuhusiana na hili swala la uchaguzi ambao umekamilika humu nchini ambao umekuwa ni wa amani na utulivu. Na rais anapokwenda pale anakwenda akipeperusha ile bendera ya Kenya kwa kujivunia ya kwamba anawakilisha nchi ambayo inashuhudia amani na utulivu, na tutakumbuka ya kwamba leo hii pia ni siku ambayo ulimwengu unaadhimisha siku ya amani. Hebu tu tuzungumze kuhusiana na hili uchaguzi wetu, demokrasia ambayo imekomaa kwa sasa na hata hadhi ambayo Kenya sasa hivi inashikilia katika mataifa ya kigeni.
Kwanza kabisa unajua huwezi jua ukomavu wako usipojilinganisha hasa na majirani zako. Hiyo ni kitu ambacho kinatumika sana katika somo la fizikia. Nasema huwezi jua speed ile unakimbia kama hujui the jirani yako naye anaenda speed gani. Na naamini kwanza kabisa tume ya uchaguzi imeimarika kwa kina kikubwa zaidi, na tunaona kwa mara ya kwanza hata mashirika yale ya nje na viongozi wale wa nje hapa hapa Afrika na kwingineko wamepongeza sana tume ya uchaguzi kwa especially hiyo aspect ya public portal. Ni kitu ambacho watu wamepongeza sana tume ya uchaguzi, na tunaamini japo kuna tetesi kwamba hawakufanya uchaguzi kwa njia ya haki na huru 100% lakini wale wengi watu wamesema kwamba walioyafanya ni mambo ambayo yanaweza kuthibitishwa katika mahakama. Na hata tukiangalia usemi wa mahakama, mahakama imekubaliana nao kwamba wamefanya vizuri. Tukiangalia upande wa vyama, kuna ukomavu katika vyama vyetu. Utaona hapo awali wakati mtu alikuwa anatangaza kwamba hajashinda, watu wanaambia wafuasi wao, haya twende katika streets huko tukafanya maandamano. Na unajua hizi vitu vimekuwa vikirudisha uchumi nyuma, lakini mara hii tumeona wote waliokuwa wanashindana wakiambia wafuasi wao, hapana, tulieni nyumbani, wacha tusikize usemi wa mahakama. Yale ambayo mahakama itasema tutasikizana nayo, hata kama hatutakubaliana na wao tutayaheshimu. Na tunaona kweli wameyaheshimu, wamekubaliana nayo, na naamini inatuweka katika nafasi nzuri sana kama taifa, hata katika ulimwengu mzima kuwa na usemi kuelekea upande wa demokrasia. Na naamini tuna nafasi mzuri kufikia sasa.
Naam. Wakati ambapo uchaguzi wake uliidhinishwa na tume na mahakama ya upeo, alipokuwa akizungumza Rais William Ruto, kile ambacho alisisitiza sana ni ya kwamba ajenda yake kuu ni kuwaunganisha Wakenya. Wewe ulimpigia kura ama haukumpigia kura, ya kwamba atawaunganisha wote, atawatendea kazi wote. Na hata wakati ambapo aliapishwa alirejelea ile kauli, ni kauli ambayo amekuwa akirejelea kwa muda. Unasemaje kuhusiana na hilo? Manake kama ulivyosema kunayo migawanyiko ambayo ilikuwa imeshuhudiwa, lakini sasa hivi Wakenya wamekubali matokeo. Wale ambao wamekubaliana nayo walikubali ya kwamba huu ndio uamuzi, haya ndio matokeo, taifa linasonga mbele. Unahisi anastahili kutumia mbinu zipi ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anahisi Yuko katika nchi hii na yuko na rais ambaye anawahudumia wote.
Kwanza kabisa nilivyosema tukianza, politics ni ugavi wa rasilimali. Naamini rais akiyafanya maendeleo yake aliyokuwa akiahidi wa Kenya kote kote nchini, upande wa magharibi, Nyanza kule, mkoa wa magharibi, Mlima Kenya huku, naamini kila mtu akiweza kudhibitisha kwamba kweli rais huku kwetu amefanya kitu. Si lazima uende uambie watu ati sasa nataka tukue na amani. Huwezi ambia mtu nataka tukue na amani. Unamuonyesha kwamba kwa vitendo vyako ni amani hii, ni usawa naleta, na usawa ukiwepo amani itakuwepo jamani. Kwa sababu tukiangalia kama sasa hivi alianza na kama poti ya Mombasa. Alikuwa ameahidi kwamba poti hii ndio ilikuwa chanzo na uti wa uchumi wa pwani, na nitahakikisha kwamba nitawaletea poti yenu wakati nitaidhinishwa kama rais. Na si ati pwani walimpigia kura kwa wingi sana, lakini tunaona kwamba tayari ameanza kuweka hizo jitihada, tayari amewarudishia poti yao. Anasema sasa vijana, kazi ndio hiyo, fanyeni kazi. Si walimpigia wote, na tunaona rais anajaribu, rais anajaribu kabisa, na tunaamini kwenda mbele kutaka kuleta hii usawa na kuleta amani katika nchi, aangalie katika ugavi wake wa rasilimali katika serikali, apeleke pande zote za nchi, asuluhishe shida za Wakenya wote kama rais wa Wakenya wote. Kutakuwa na amani, hakutakuwa na jambo la kuleta mgawanyiko ama uhasama, hapatakuwa jambo lolote kama hilo.
Hivyo basi hayo yote atayathibitisha kupitia kwa matendo ambayo tayari tumeona kama ulivyosema, kurejesha kwa shughuli za bandari upande wa Mombasa. Na mwisho kabisa, pengine kwa kifupi tu tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa uongozi unapokuja ama unaokuja baada ya mabadiliko katika uongozi, kuendeleza ile miradi ambayo ina umuhimu kwa wakazi. Maanake utakumbuka kuna miradi ambayo pengine haikuwa imemalizika, lakini ni miradi ambayo ikimalizika itakuwa ina wanufai wa Kenya. Umuhimu wa wale wanaoingia afisini, hata magavana, kuendeleza ile miradi ambayo ina manufaa kwa wakazi.
Sijakupata vizuri kidogo.
Miradi ya maendeleo, maanake unapata ya kwamba pengine kuna barabara ambayo ilikuwa imeanza kujengwa katika na gavana aliondoka katika kaunti fulani, kisha gavana mpya anaingia, badala ya yeye kuanza mradi mpya, kuanza kujenga barabara ingine, amalizie ile barabara moja ambayo haikuwa imemaliziwa. Umuhimu wa kumalizia ile miradi ambayo wewe kama kiongozi mpya utapata ilikuwa imeanzishwa na yule ambaye ameondoka uongozini,
Katika ngazi za kaunti kidogo rais hana usemi sana na vile
hata katika serikali ya kitaifa.
Okay. Nitaanza na zile za kaunti. Huko huenda hatakuwa na usemi sana, lakini katika ngazi ya kitaifa naamini rais ni mtu ambaye atataka, mwanasiasa yeyote yule atataka kuweka legacy yake, lakini ni muhimu zaidi ikiwa yale ambayo yalikuwa yameafikiwa na serikali zilizotangulizi, ambayo ni mambo ambayo yanaweza leta uongozi, kuleta maendeleo katika nchi, yataangaziwa pia kwa kikubwa vile. Na naamini rais hata sitisha miradi ile iliyokuwa imewekwa na aliyekuwa rais Uhuru Muigai Kenyatta. Naamini ataendeleza yote. Tunaona hata zile projects zilikuwa zimefanywa bado zinaendelea kufanywa, kama hapa Nairobi tunaona kama upande wa Eastern Bypass huko tunaona barabara inaendelea tu kutengenezwa kama vile ilivyokuwa. Tumeona miradi ile ilikuwa imeleta shida kidogo, imeanza kuangaziwa na serikali hii, lakini naamini pia kwa sababu ni mtu ambaye ameongelea agriculture sana, akaongelea affordable housing sana, huenda hatafanya sana malengo yale aliyokuwa rais aliyepita, lakini pia atataka kuweka legacy yake. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba tuna Vision 2030 bado iko in place. Atataka kumalizisha na kukamilisha kwa miaka hiyo ambayo atakuwa nayo.
Naam, ikiwa cha muhimu ni kwamba kuwanufai wananchi na wakazi wote ambao watakuwa wanashughulikiwa katika kaunti mbalimbali na humu nchini. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Felix Wesonga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tumeangazia tu mengi kuhusiana na jinsi hali ilivyo humu nchini katika wakati ambapo tumeshuhudia mabadiliko katika uongozi, hatua ambazo zinastahili kuchukuliwa ili kuunganisha Wakenya na hata mizozo ambayo imeshuhudiwa katika uteuzi wa wawakilishi wa wadi na kibarua ambacho kimesalia pale katika bunge la kitaifa Cha kuteguliwa, je, ni nani ama ni upande upi ambao una wengi ama viongozi walio wengi? Na hivyo basi ni swala ambalo tutasubiri tusikie spika wa bunge la kitaifa atakuwa anasema nini wakati ambapo atakuwa anazungumzia hilo swala. Lakini kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kutazama. Taarifa zaidi utakuwa unazipata saa 7 kwa lugha ya Kimombo ukiletewa naye Irene Muchuma Odima. Mimi naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Caroline Njoroge. Kwa heri.